Mambo kayaona mambo.
Kila nijue na kunya. Ekeni mitunzo mbele mume wangu aione, sababu mimi michezo anaijua. Kaka wa chakula, usisikilize maneno. Anayeleta mtunzo hapa anakuja kwako unampa chakula. Ndio nikakwambia keki anakuja kuchukua chakula. Dai aje aseme mimi ni ananidai bei gani? Michezo naipenda ila umaarufu siuhitaji. Wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo, wanapokwenda wao na sisi tunaenda huko huko. Sio, unanielewa? Alafu sisi sina kazi nzuri, kazi yangu ni mama ntilie, sina mwanaume mwingine. Kama na mwanaume mwingine ajitokeze. Zilipendwa zilipendwa, sina haja naye tena. Zilipendwa zilipendwa, sina haja naye tena. Nimemtapika sina mtena. Sikuambiwa yupo, nimeambiwa wapo. Kama umemchukua saizi yako, na mimi tayari Omari naye, wasiwasi sina oyae. Sitembei na magarasa mie. Mie mwari mwarikwa, somo yangu namjua, Nyakanga namjua. Cheza na pati zako.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Waache roho mbaya, waache hasadi, waache fitna. Mmoja akifanikiwa katika familia, basi tumefanikiwa sote. Na ndio maana na swali, msinione nimevaa nywele inchi 40, lakini usiku saa 8 na swali kwa ajili yake. Si umenielewa? Wanangu hawalali na njaa kwa ajili yake. Si umenielewa shoga yangu?
Nakuelewa vizuri yani.
So shida zake kashavuka, namuombea kwa Mwenyezi Mungu, akipata yeye nimepata mimi. Yes.
Raha mtoto wa kike anaongea kwa utulivu, anaongea kwa staha kama ulivyoona. Hawa wawili bwana ni mapacha wa kuzaliwa. Mimi nikajua tu shoga wa mjini, kumbe mapacha damu moja na wameendana, wamependana, wanapita shurti unasema naam, hawa ndio mapacha wenyewe. Kuliko wewe hapo ninakutazama na kuona na ndugu yako mna miaka 7 amsemeshani tena, ndugu yako pika pakua, lakini una roho mbaya kama mkanga sumu. Tunaweza kusema wewe pacha wake mchawi karaba, maana sura imekuparama, roho inakukereketa ndugu yako akipata 200 300. Tunaye Somo mwenye naali zake, Somo mwenye mwari wake mjini, kama ulivyoona hapo mwali kafunikwa tusimuone wengine, sura yake kwa ajili ya mume wake, baadaye baadaye akitaka kujiposti yeye na mwenyewe, lakini sharti Somo kafunika. Kwanza Somo, kwa nini mwali wako umemkataza asicheze?
Mwali wangu nimemkataza sicheze kwa sababu hii ya leo kwa sisi Waswahili ni kama fagia uwanja. Siku ya jana tulimfanyia singo ya siri, leo tumemfanyia singo ya dhahiri, kwa sababu sidhani kama wote waliokuja humu ndani wataweza kwenda Lamada. Shughuli inaendelea Lamada tarehe 16 mwezi wa 11, masomo tunamrudisha mwali wetu.
Na balaa. Hapo mmemchukua mnakaa naye mpaka tarehe hiyo inafuata.
Yeah.
Sasa katika umbea umbea nimemsikia Goboz anasema hivi, kuna somo wa maana na somo wa kimjini mjini. Kuna tofauti gani kati ya somo maana na somo wa kimjini?
Somo wa maana ni somo anayekupenda, ni somo ndugu yako, somo anakuvumilia kwa shida na raha, sio somo mtu kitu. Yaani kwanza neno la usomo ni neno kubwa, kwa sababu somo ukichemka kidogo, mwali akianguka ni wewe, mwali akiumwa ni wewe, mwali akitokea kitu chochote ni wewe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo somo ana siri kubwa sana. Ndoa ikiwa mbaya, somo ndo analaumiwa. Mwali akiwa anazurura, somo ndo analaumiwa. Kwa mpaka nimepewa mwali, nimeaminika. Somo wa kimjini namtaka somo fulani, yani tuze tu makabati, yani tunze nini, lakini huna maana, huna adabu mwari, huna heshima, humheshimu mmeo kama somo yako. Huyo sio somo, ulimtafuta tu mzazi wa kimjini mjini. Mkigombana leo, akikualika shughuli yake, usipomtunza mnatukanana. Lakini somo wa maana mtukanane, familia. Tusipokutana harusini, tutakutana msibani. Yeah.
Katika kuongea zaidi hapo, unajua mimi napendaga unavyoongea kwa utulivu eh? Mtu akikuangalia ulivyo machachari wanasema, lakini unaongea kwa utulivu, unaongea kwa star. Kuna namna fulani unanifanya hata mimi naenda na biti yako yani. Kwa nini Umeamua kuwa na hiyo design ya uongeaji wako, yani mtu akikutazama anaweza akadhani picha nyingine, lakini akija kuongea na wewe anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo anasema umejificha.
Yaani mimi nipo kama kioo. Ukicheka na mimi nacheka. Ukinuna na mimi nanuna. Ukijifanya mzungu, mimi mzungu. Ukijifanya Mswahili, mimi Mswahili. Yaani nipo hivyo. Mimi sieleweki, huwezi kunielewa yani. Mimi sitaki umaarufu na siupende umaarufu, ila mimi nimeweza kuwa maarufu toka shule. Nimeweza hivi, unajua maana dada mkuu?
Unajua nilikuwa na mimi
Umiliki shule nzima. Shule nzima unaimiliki, walimu wanakuamini yani. Yaani baada ya mwalimu mkuu anafuata nani? Dada mkuu.
alafu kaka mkuu
Alafu ndo kaka mkuu. Sasa mimi nilikuwa dada mkuu, uogope.
natetemeka.
Ehe. Kwa hiyo mimi sio maarufu na sipendi umaarufu, ila mimi napenda na watu. Mimi sina uadui na mtu. Mtu akikwambia mimi ni adui yake muongo, muulize vizuri. Ila nitakuwa adui yako kama utautaka uadui na mimi, alafu mimi sina muda. Mimi ukicheka na mimi nacheka, ukinuna na nuna. Nipo hivyo.
Wale waliokuwa wanataka ambao usipate mwari, naona umewaambia Makavu Live, mwali ulikuwa naye, umetamba naye, wamekuamini, na una neno gani la kuwaambia sasa?
Neno la kuambia ya kwangu mimi waniachie mimi, maana hawatoyaweza. Yaani kiatu changu waniache tu mimi nikivae, hawawezi kupita njia zangu. Kwa sababu mimi sitafuti hela kwa nguvu, mimi nauza ubwabwa. Yaani mimi ni muuza mama ntilie, nadhani kama unarudia tena, mimi ni muuza mama ntilie wa chakula cha maskini. Natumia kutokana na ninachokipata, sina leo sina. Na ndo maana nampenda ndugu yangu wangu. Ukitukuta sisi tunachambana na mishisale, tuache. Ukitukuta tunagombana tunapigana, tuache. Ukitukuta tunasengenyana, wewe tuache, utadhalilika. Sababu hivi jiulize, Mishi atakuja kwako, mimi Mpododo simpendi. Na maneno kibao, lakini kila kwenye neno la faida yupo na mimi. Wewe ni kama nakuongopea. Nitakuja kwako mimi Mishi simpendi, lakini kila kwenye tatizo tupo wote. Uone kama nakuongopea.
Ujishtuki
Yaani sisi ni kama vile ni mwanaume fulani ulitembea naye afa kwamba yule mwanamke yule sio mzuri, malaya. Hapana, sio malaya, bali hataki wewe uende pale kutokana na raha alizofanya nini anazipata, ina maana ni mchoyo.
alizozipata.
Sio na nini. Kwa hiyo tukikuta sisi tunasema tuache tu tusemane.
Tuibie siri somo kwa Bwana Omari, maana umesema mwenyewe mimi ndio mdada ninayependa mashuhuri, lakini napendwa na ustazi. Ustazi kadata na nini wewe?
Nampenda mume wangu na anajua kama mimi nampenda Bwana Mali. Kwanza anajua akinuna mimi nachanganyikiwa. Yaani mbali na kupenda shughuli, lakini nampenda mume wangu kuliko kitu chochote. Na ndo mwanaume nilomchagua kwa hiari yangu, wala sikuletewa kwa mjumbe. Mimi sikuambiwa kwa mjumbe kuna mume. Nilimpata, alinitongoza, tukayapanga, tukakubaliana. Mengine ni madhaifu tu ya dunia, vinarekebishika. Usishangae kesho na kesho kutwa ukasikia Mpododo na swali swala tano, uogopi.
Natetemeka. Nasemaje, raha ya mtoto wa kike kuongea kwa utulivu. Nadhani mpaka dakika hii umejifunza kitu. Achana na machachari yote, achana na shengesha za mjini, lakini star mtoto wa kike unaongea kama utaki. So mtoto wa kike unaongea unasema kiredio cha 3500 Manzese Kariakoo haihusiani kabisa. Bisomo Bimishi, nataka mtuimbie nyimbo ya kufungia. Nyimbo gani mnapenda nyinyi? Tufungie kipindi watu wasikilize.
Ishiki ya walimwengu ni bure bure bure, unganambia siharibu pendo langu kwa jambo la kusikia.
Ni mnganambia siharibu pendo langu
La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la. Oh, nikipenda mimi hupenda kwa dhati, si popo kurukia kila mti, si popo kurukia kila mti. Ah, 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 ah.
Usiseme na sisi, sema na sauti zetu. Tuna sauti nyororo, ndio maana Bwana Omari yuko ndani. Tuna sauti nyororo, ndio maana Mr. Fulani yuko ndani. Sio shida zetu, tuite mapacha tunaofanana, udugu wetu damdamu, na swali kwa sababu ya Mpododo, na swali kwa sababu ya Mishi. Hayo ndio maisha. Niite dadako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Umbea wa leo umetoka Jeti Rumo, wote Temeke, kutoka Jeti mpaka Mbezi Beach. Mimi naogopa. Nyuma ya kamera yupo Mido Kenzi, Nakwambia tu endelea kuangalia 413 Home of Reality. Uswahili na raha zake, na raha zake ndo hivi. Nirushe nikurushe, ni nyali nkunyari. Siogopi dudu, siogopi mende. Nasemaje? Unavyotaka na sisi tunataka. Unavyokuja ndo tutavyokupokea. We nani tukuogope inahusu. Barikiwa na kupenda.
Mambo kayaona mambo.
Naenda kwenye kipande cha msuuzo. Leo naongea na wewe mwanaume ambaye kazi yako kwenda kwa mganga kumroga mkeo asipate kazi. Kazi yako kwenda kwa mganga kumfanyia hasadi, kumfanyia fitina mkeo wa ndoa ulimuoa, ili tu asiwe na maisha mazuri, asipate viela hela tena. Unaamini kwamba akipata 200 300 wewe atakuacha au ataanza kufanyia jeuri. Jamani, wewe umemuoa huyo awe life partner, wazungu wanasema, lakini umemuoa tena unataka awe kama mtumwa wako, kila akienda akirudi akuhadisie tamthilia zilizoonyeshwa asubuhi mpaka jioni, wewe ndio unavyotaka. Umemuoa huyo awe mtumwa mwandani au umemuoa msukule wako? Muache mwanamke wako akafanye kazi, ili mradi tu hakuvunjii heshima, akukosei adabu. Kama anakufanya vitu ambavyo wewe huvipendi, ongea naye kistaha, lakini sio kwenda kufanya marogi. Tunajua wabaya wetu wapo nje, kumbe mbaya mume wako, mbaya wewe ambaye unanitizama. Wewe mwanaume umekaa hapo umeshikilia remote, lakini mke wako hutaki hata akauze hata uji barabarani. Hiyo ya kweli kweli sio kweli. Maisha sasa hivi magumu, mwisho wa siku hata siku mbili tatu umeondoka, mkeo kidogo anapata 200 300 za kuendeleza familia. Au ndo unataka mkeo tena wewe akiwa mjane aanze kunyanyasika na familia, kama hiyo nyumba wamtoe tena, wengine tena baba zenu sijui kaka zenu wakifariki sijui wakiondoka duniani au wakienda mbali tena, ndio nyinyi sasa mnaanza kuona makosa ya wife yenu au ya mkwe wenu. Oh, kwanza ana kichogo, muoneni kwanza mdomo wake umepinda, kwanza anaongea sana, kwanza watoto hawajafanana na kaka yetu. Baada ya kaka yenu kwenda tena, wewe mwanaume uache kwenda kwa mganga. Uoni aibu? Uoni hata soni? Kwanza nivue miwani nikuone, nikuangalia. Uoni aibu? Unaenda kumroga mke wako kabisa uliyemuoa ukasema unampenda, unaenda kumroga ili nyota yake ising'ae asipate kazi. Wewe unaona raha hivyo kila siku kijora cha 6,000 na kuomba wewe, eh? Msuzo ukufikie wewe mwanaume usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Umemuoa huyo akusaidize, msaidizane, lakini sio unamweka ndani utasema msukule. Upo mwafula, muone baraka ya tumbo tu weka furushi la mahindi.